Lakini hakuna dirisha hata moja, hakuna mlango hata mmoja. Tiles walitia tu robo kanisa. Ofisi huko nyuma hazina sakafu, hazina madirisha, hakuna umeme, hakuna chochote, na watu walifanya lile jengo kama bangulo. Watu wa Pemba wanasema tunakaa tunasubiri conference ituwekee madirisha, tunasubiri conference ituwekee milango. Na wakati ujenzi huo ulianza mpaka ulipofikia conference imefanya. Wao wamekaa wanasema tunasubiri conference. Siku moja tukiwa katika makambi, nakumbuka makambi yale alikuja mchungaji Nanguka pamoja na mchungaji mmoja ambaye sasa ni marehemu, anaitwa mchungaji Twakalili. Tulikemewa. Mwisho wa makambi yale wanaondoka wale jamaa, na mimi nilikuwa nakabiliwa na kambi kama wiki mbili baada ya makambi yetu kuisha. Nikapiga hesabu matusi tuliotukanwa, washiriki na mchungaji wao wametukana. Sabato ya kwanza imepita, ya pili nikawaita baadhi ya viongozi, nikawaambia tukae chini tutathmini matusi yetu, nini tunafanya. Tukakubaliana, bwana wewe, tuweke siku maalum ya kwenda kuyarudisha yale matusi kwa washiriki, wabaki nayo wao, sisi tujiboe. Tukapiga thamani madirisha mangapi? 17. Milango mingapi? Miwili. Choo tunahitaji, kila kitu tunahitaji. Tukasema twende tupeleke kila kitu kwa thamani yake. Siku hiyo sikuvaa kama mchungaji nikiwa katika mimbari, nilivaa yale maovaroli wanaovaa wanaofanya kazi ya ujenzi, nilivaa kofia wanayovaa wanaofanya kazi ya ujenzi, na wote waliokuwa mbele nao walivaa kofia. Nakumbuka nilihubiri kwa uchungu, nilihubiri kwa uchungu. Niko katikati ya ubiri, sijatoa wito, mtu mmoja akanyosha mkono. Nikasema jamani, mtu anahubiri alafu ananyosha mkono. Nikasema unasemaje? Sema mchungaji, sisi tumekuelewa, tuambie tufanye nini? Nikasema jamaa wanajitolea wito, mimi sijatoa wito, wanajitolea wito. Nikaambia tunataka madirisha leo tugawane, kila mmoja achukue moja moja, milango tugawane, choo tugawane, kila kitu tugawane. Yule pale akasema ule mlango mkubwa kiasi gani? Tukamwambia 350,000. Akasema huo nipe mimi. Mimi dirisha, mimi dirisha, mimi madirisha yakaisha, mwingine sisi choo, sisi tiles, tukagawana tukamaliza. Nataka kuambia watu wa Tunguu, haijalishi wewe maskini, haijalishi wewe tajiri, haijalishi wewe kijana, haijalishi wewe mzee, Mungu anataka kazi yake idhihirishwe ndani yako. Nikatoka nikaenda kwenye makambi. Wiki ya kwanza nimemaliza kambi ya kwanza, naenda kwenye kambi ya pili, naangalia WhatsApp, naona madirisha 7 tayari yamewekwa. Nikiangalia tena choo imechimbwa, imeshafukiwa. Wale watu waliokuwa wanasema kila kitu wapi jamani? Conference. Tiles zikawekwa, madirisha yakamalizwa, milango ikawekwa, umeme ukawekwa. Nilikuta kuna mimbari, eti chuma limechukuliwa ikawekwa miguu, wakachukua bati likawekwa, ndio mimbari, anasimama mtu. Nasema hapana, ondosha hiyo dudu, tukatengeneza mimbari nzuri kama hii. Mzee Makombo, hujaenda, nilienda juzi, nimeliona hilo nalo umesema.
Katika aya ile ya 4 ya kitabu cha Yohana sura ya 9, neno la Mungu linasema, imetupasa kuzifanya kazi zake yeye aliyenipeleka, maadamu ni mchana, usiku waja asipoweza mtu kufanya kazi. Nataka kukuambia mchana kiunabii haina maana mwanga tunaouona. Mchana kiunabii haina maana ni muda huu tunaozungumza. Mchana kiunabii inamaanisha sasa ukiwa hai. Mchana kiunabii inamaanisha sasa ukiwa una nguvu. Mchana kiunabii inamaanisha sasa ukiwa una pesa. Mchana kiunabii inamaanisha sasa wakati una uwezo. Kuna wakati hautaweza. Mchana kiunabii inamaanisha sasa ukiwa hai, kuna wakati utakufa. Sisi sio kama Waislamu. Waislamu wanaamini mtu hata akifa katika madhambi, katika uasi, unaweza ukaomba toba kwa ajili yake, Mungu akabadilisha kumtoa katika maasi kumweka katika mambo mema. Sio Waadventista wa Sabato. Sisi tunaamini matendo yako yanafuatana nawe, yale uliyoyatenda. Kama ni mabaya unafuatana nayo, kama ni mema unafuatana nayo. Tendeni sasa. Mchana ni wakati ambapo wewe una nguvu. Aya ya 5 inatuambia sisi ni nuru katika ulimwengu. Unajua leo watu wengi wanapenda umaarufu katika mambo ya dunia. Mambo ya kidunia, mtu anakuwa maarufu. Mfano, tunapokuwa katika harusi, watu wanatoa michango mikubwa mikubwa, lakini kwenye mambo ya Mungu tena harusi yenyewe kuna muda siku. Kuna siku moja nilishangaa, niliona harusi ya ajabu Zanzibar hii, tena zamani sana. Pesa ya kula siku moja, mzee Magoma walichanga milioni 20. Wamekula siku moja, jioni wanapeleka chooni, milioni 20. Antioro nakumbuka Zanzibar pale, siwezi kusema harusi ya nani. Kwamba watu leo wanapenda umaarufu kwa mambo ya dunia, sio mambo ya Mungu. Kwa mambo ya Mungu watu wanajitoa kidogo, sio sana. Lakini kumbuka somo linasema sasa ni mchana, ndio wakati wa kushiriki na kufanya kazi ya Mungu. Aya ya 6 ndiyo inatuambia kwamba alipokwisha kuyasema hayo, alitema mate chini, akafanya tope kwa yale mate, akampaka kipofu tope za macho. Ndugu zangu, tope hapa zilimaanisha rasilimali vitu tulivyo navyo. Kwamba Mungu alipoumba mbingu na nchi, ardhi nayo ni moja ya rasilimali. Akachukua rasilimali ardhi, akampaka matope machoni huyu kipofu, akapata kuona. Kwa hiyo tope hapa imemaanisha rasilimali tulizo nazo zinaweza zikafanya mambo watu wakamuona Mungu kupitia katika rasilimali tulizo nazo. Yerusalemu wanakwenda kuzindua ardhi kwa kuwaunga mkono wewe unayesema siwezi, watu watamuona Mtwana hujanielewa wote. Sikia, Yesu alichukua tope akachanganya na mate yake, akafinyanga finyanga, akampaka machoni. Mate kuchanganya tope ikawa dawa ya huyu aliyekuwa haoni akaona. Na hii nimesema tope ni rasilimali vitu ambavyo wewe unavyo, na rasilimali vitu hivyo utakapovichukua na kuvipeleka kwa kazi ya Mungu, watu watamwona Mungu kupitia tope hizo ambazo ni rasilimali pesa ulizonazo, watu wamuone nani? Mungu wa mbinguni. Sababu kipofu aliona kupitia mate. Kipofu aliona kupitia mate. Mate haya yalimaanisha sehemu ya nguvu zetu zitumike kwa ajili ya kazi ya Mungu. Nataka kuambia wasafiri wa kwenda mbinguni wenzangu, tumieni nguvu zenu, tumieni uwezo wenu, tumieni fedha zenu, tumieni mali ambazo Mungu amekupeni kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Msitumie kwa kujinufaisha nafsi au kuwafurahisha watu wengine. Siku moja mimi nilikuwa nimekaa nyumbani kwangu na kwaya ya Zanzibar ilikwenda Kionda kwenye mahubiri ya Net Event. Nikashangaa kuona wimbo ambao niliutunga nikawafundisha kwaya enzi hizo nikiwa mwalimu, unaimbwa katika mahubiri ya Kionda Net Event. Huu wimbo unaitwa Tupo Kwenye Mapambano. Baadaye nikapiga simu kwa mama mmoja anaitwa Mama Mtu au Mama Masaburi, nikamwambia nimekuoneni unaimba. Anasema Mtwana, bado nyimbo zako zinaendelea kuhubiri watu, bado nyimbo zako zinaendelea kusikika hata nje ya mataifa. Kwa hiyo hawa Jerusalem wanaokwenda kuzindua, kwa mchango wako, kwa sadaka yako, kwa kuwawezesha, wewe hautaimba, pesa yako itapeleka ujumbe nje ya Zanzibar. Lakini ukijua tu kwamba sasa ni mchango, kwamba kuna wakati hautaweza, ukijua tu sasa ni nini, ni mchango. Aya ya 7, napokwenda kumalizia hotuba yangu mchana wa leo, Biblia inasema akamwambia, nenda kanawe katika birika ya Siloamu. Basi akaenda na kunawa, akarudi anaona. Kuona hapa, ndugu zangu wapendwa, kuna maanisha kujitambua. Wengi leo hatujitambui kwamba Mungu ameniita ndani ya kanisa kufanya nini. Hatujitambui. Yule kipofu aliona nina kucha ndefu au sina kucha ndefu. Yule kipofu aliona nguo zangu safi au chafu. Yule kipofu aliwaona na watu wengine. Kwa hiyo kuona ambako kipofu aliona kuna maanisha kujitambua. Kuna wengi leo hatujitambui, hatujitambui. Unapoelekeza kwenye kazi ya Mungu huwa na sio michango kila siku, michango tu, kanisa gani? Bado hujajitambua, bado hujajitambua. Lakini ukijitambua kwamba wewe ni wa Mungu na ulivyo navyo ni vya Wakasema, "Unaniambia sisi vipofu wakati tunaona." Yesu akamwambia, kama mnaona basi dhambi yenu inaondokana. Yesu alikusudia kuona kiroho. Kwa hiyo kuona ni zaidi ya vile unavyoona sasa. Kuona ni kujua wajibu wako wewe kama mkono, wewe kama kiungo ndani ya mwili wa Kristo. Lakini kuona kulimaanisha kuyatenda mambo yanayohitajika. Leo kuna wakati tunatenda mambo ambayo si hitaji. Kwa hiyo kuona kulimaanisha